Mambo.
Fresh kakangu.
Now ukija mechi ya leo, ulikuwa na matarajio ya kupata ushindi?
Ah, ndo kama kawa kama dawa mwanangu. Ah, mimi nilijua nitawafunga mwanangu. Wewe utaonaje siku gani chui kafungwa na mtu mjamzito? Wapi kakangu? Chui kafungwa na mtu mjamzito. Unajua kuna majingine madharau kakangu. Wao waliogopa kule Nairobi Nyayo Stadium. Maana walijua kule watafariki. Sasa akaona vyema tulete kwenye msituni shamba lao. Sasa tumewafunga kwenye shamba lao, tumewalimia shamba, wakitaka wapande mboga, wakipata wapande mahindi, watajua wenyewe wao.
Hili ni shamba.
Ah, si shamba la mahindi hili. Oh, uoni? Wamekuja kujificha kule. Wajua chui anakaa kwa mazingira yote kakaangu. Unaona? Sasa wao wakajizomea kama polisi kafa Nyayo, kule Lupaso Nyayo Stadium, basi bora tuwatoroshe hapa. Walikataa kuchukua information kutoka kwa Posta Rangers. Walitoroka kule wakaja hapa wakafa watatu. Wao wamekuja hapa wamekufa mbili. Na bado kakangu, hii ndio chui baba eh.
Moha, bao la kwanza lilipopigwa na Wazito, ulikuwa na wasiwasi utalose game?
Ah, sikuwa na wasiwasi wote mwanangu. Yaani kuwa ndani ya chui mwanangu, huna wasiwasi wowote baba. Shona. Chui utakuwaje na wasiwasi? Mama mjamzito akipanda mlima, aenda kafika katikati, aenda kateremka, aenda kamaliza mlima baba, shona eh. Sasa yeye alitangulia akajua bahasa, hawa nishawapata. Kumbe bado baba, ndio mchuzi ulikuwa unaanza kupikwa. Leo tuliwapigia mpira biriani kwa sababu ya uwanja wao mbovu huyu. Leo tumeingia katika wali mweupe uliopapaswa na nazi, matokeo wameiona wenyewe. Sasa Ijumaa tunawangoja kule Lupaso, hapatoki mtu.
Now, first half performance haikuwa nzuri. Ndio uko na matokeo mazuri, lakini performance ya mechi hii kwa FC haikuwa nzuri.
Uwanja mbovu kakangu. Unajua sisi tunacheza mpira ki Brazil, Kispanyola hivi. Unajua cocktail football. Cocktail football. Lakini tulikuwa tunajua mwisho wa siku tutafunga muda gani na saa ngapi. Tulikuwa tunajua lazima hakuna vile angetoka hapa huyu mjamzito huyu. Sasa mimba anaye point 3 kibindoni, akajikuna yeye kwenye mimba yake kwenye utofu yeye, akajikuna yeye. Na kuna taarifa mwanangu kama hujui, kuna taarifa ya kitaarifa kama hujui. Chui ndio timu ya kwanza. Jana FIFA wametuandikia barua, wamesema Chui tushiriki, wanatuomba sisi tukashiriki kwenye uzinduzi wa kombe la dunia. Yaani Afrika mzima kakangu, hakuna timu iliyoalikwa na FIFA kushiriki katika kombe la dunia isipokuwa Chui. Kwa nini unajua? Ni vile mpira sio ucheza. Unajua mpira burudani. Sasa kule kombe la dunia wale washabiki wanataka burudani. Na Chui ndio timu ambayo kwamba ingewapa burudani. Sasa wewe umeona hawa jamaa wazito wazito hawa, sijui wajawazito, sijui wa mimba mimba, sijui mimba FC, sijui nini. Wametuleta uwanjani kakaangu. Hii ni Chui baba, Chui sio kuku mwanangu, Chui ya nyatiwi.
Now, nimeona mashabiki wamekuwa wengi, lazima tuwa big up eh. Naomba uongee na mashabiki wa FC kwa kujitokeza.
Kwanza mwanzo mwisho na warai wanachui wote. Bado namba yetu haijarudi ile tunataka, namba yetu ile tunaijua sisi. Lakini umeona Chui na mashabiki zaidi ya milioni 10 kakaangu.
Ipi hiyo?
Ukiongozwa na Rais Uhuru mpaka hayati babake Mzee Jomo ni shabiki wa timu. Kwa hivyo bado tutarudi sisi wote, lakini bado tutarudi sisi. Uwanja wetu si Nyayo. Nyayo inafaa kuwa imejaa fulifuli kakaangu. Bado. Bado.
Sawa sawa.
Ah, fresh.